Sema amen.
Amen.
Salimia mwenzako kwa niaba yangu na mwambie Bwana Yesu anampenda sana.
Bwana Yesu anakupenda sana.
Ndio pia mwingine msalimie kwa niaba yangu, mwambie Bwana Yesu anakupenda sana.
Bwana Yesu anakupenda sana. Bwana Yesu anakupenda sana.
Anakupenda sana. Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen. You can have a seat and may God bless you. Unaweza akawa keti chako na Mungu akubariki na Mungu akakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nami niko na furaha mingi sana siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Kwa katika huu mji wa Muvuti na katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si jambo la kawaida vile wenzetu wamesema, bali imegharimika mkono wa Mungu. Tulitaja kama wanadamu, lakini Bwana amefanikisha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mchungaji aliponiuliza tukiwa kule mlimani, wakati tulikuwa mlimani, akaniambia tutakuwa na ibada siku ya leo ambao ni ibada kwa ajili ya kuinua wateule, kuinua watakatifu, kuinua wanahuduma ili wakapata kumtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Ili wakapata kutangaza injili njema, ili wakapata kuhubiri habari njema. Haleluya. Nikafurahia sana, maanake ndio kazi Mungu aliniitia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ile kazi Mungu aliniitia.
Amen.
Na nikatamani sana, nikamwambia sitaweka kikwazo hiyo siku ametaja, waje kapate kuwa hiyo siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambayo ni tarehe 25 siku ya leo, mwezi wa 9, mwaka huu wa 2025. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hiyo ni kupanua ufalme wa Mungu na ni kupanua kanisa la Bwana na huduma la Bwana. Maanake Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote, mkapate kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Haleluya.
Amen.
Mkiwahubiria habari njema, wakiwa na hali ya kulikubali na kuokoka, mkapata kuwabatiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili wakapate kuwa wanafunzi wangu, wakapate kuwa wanangu, wakapata kuwa watendakazi katika shamba langu. Haleluya.
Amen.
So ni kazi Yesu aliyotuatia na ndiyo aliyetuitia. So nafurahi sana siku ya leo mahali pale ninapoona watumishi wakizaliwa, wanahuduma wakizaliwa, watu walio tayari mahali pale kupeleka injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake sio jambo rahisi, ni jambo la kujitoa, ni jambo mahali pale la kujikana, ni jambo mahali pale ya kujidedicate na kukubali mahali pale Mungu akuendeshe vile anavyohitaji.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana maneno inasema walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na baada ya kuchaguliwa mahali pale, waliopakwa mafuta wamehesabika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maanake ni kazi sio rahisi, ni kazi ya kujitoa, ni kazi ya kujikana. Yesu akasema asiyekubali kuacha wazazi wake kwa ajili yake, kuacha mandugu zake na madada zake, na mume kwa ajili yake mahali pale, avae katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna kujikana na kujikataa ili ukapata kupeleka katika ufalme wake Mungu, naye Mungu apate kuaminia kazi yake ambayo ni kazi ya kupeleka habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mchungaji, Mungu akubariki sana, akutie nguvu, azidi kuinua na madhabahu yakazidi kupanuka.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni dhihirisho tosha kana kwamba mchungaji anafanya kazi njema katika hiyo mji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani anafanya kazi njema katika hiyo mji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi matawi yangu.
Yes. Ndio.
Naye Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio.
Haleluya. Na kila tawi lisilozaa Baba yangu likata na kulitupa katikati la moto likapata kuchomeka, likapata kuwa majivu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Na ile tawi linalozaa Baba yangu lisafisha, kulitakaza, likapata kuzaa zaidi, likapata kuwa na matunda mema.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana hii ndio ile kazi Baba yetu anayohitaji, tukapate kuzaa, tukapate kuongezeka, tukapate kunawiri na hata kuendelea.
Amen. Ndio. Yes.
Yesu akamwambia hapo chini, mimi ndimi niliyewachagua na kuwafanya mkapate kuzaa matunda zaidi na matunda yanayodumu milele na milele.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So siku ya leo tunasherehekea, tunashangilia mahali pale, maanake mchungaji anazidi kuzaa.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye si yule tawi ambalo yeye mahali pale alizai.
Ndio.
Yeye ni tawi mahali pale linalozaa.
Amen.
Kwa hivyo ni maombi yangu naye Mungu Baba yangu akazidi kumsafisha, akazidi kumtakasisha, akazidi kumfanya mahali pale, akazidi kuzaana zaidi, akazidi kuongezeka kona zote.
Ndio. Ndio. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na washukuru wote vile vile wale mnaomshika mkono, wale wachungaji mnaotumika chini yake, wale wana komiti, wale waombaji, haleluya, na wanahuduma wote kwa ile kazi njema mnayofanya katika mji wa Muvuti.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa zile masiku nilipojitoa kuja hapa katika zile huduma, nilipokuwa hapa ile mwezi mzima na nikakamilisha mahali pale na ule mkesha, naona Mungu anazidi kutenda.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona the hand of God is doing. Yaani mkono wa Bwana unafanya kazi.
Amen. Amen.
Maanake naona kuna nyuso tofauti mpya ambazo Bwana anazidi kuongeza katika mahali yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa ajili yako na mchungaji na mimi na Mungu mahali pale akitusaidia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tupigie mchungaji makofi ya baraka.
Amen.
Haleluya. Hata wewe vile vile tupigie makofi ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na leo kumejaa adults. Wale watu wazima. Leo sioni wanarika. Unajua kuna siku nilikuja hapa nikafanya ibada ya wanarika tu. Haleluya.
Amen.
Hakukuwa na watu wazima. Hii sasa naona kuna watu wazima.
Amen.
Naona kuna wazazi wetu, kuna watoto pale.
Ndio.
Kwa hivyo hii madhabahu imekamilika.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nikiwa mchungaji ikaniringaringa kidogo.
Amen.
Because I'm being protected and I'm being covered in each and every corner.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu wa mbinguni awabariki sana na akapata kuwatenda mema na akapata kuinua na akazidi kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Wakati ulipokubali wito wa hii ibada ya siku ya leo, hapo ndipo Mungu alipo intervene katika hitaji ya moyo wako.
Ndio. Amen.
Haleluya. Na hapo akaanza kuachilia jawabu katika maisha yako.
Amen. Amen.
Akaanza kuachilia jawabu katika maombi yako.
Amen.
Akaanza kuachilia jawabu ya hitaji ya moyo wako.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni kufanya confirmation.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ni kufanya nini?
Confirmation.
Kufanya confirmation.
Yes.
Maanake Danieli akafunga kwa siku 21 ili akapata kuombea huduma yake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ile siku ya kwanza malaika Gabrieli akatumwa na Mungu ampelekee habari njema ama akapata kumpelekea majibu ya maombi yake.
Yes.
Lakini katika anga ya ufalme wa Njemi akazuiliwa na mfalme wa Njemi ama mkuu wa anga asije akafika katika amani Danieli alikuwa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini Danieli hakukufa moyo, akazidi kuomba, akaendelea katika maombi.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mbingu zikaongea zikaulizana, Danieli anaomba nini?
Ndio.
Na zawadi yake na ombi lake na majibu yake ilijibiwa siku ya kwanza.
Yes.
Naye malaika Mikaeli akashuka ili kusaidia malaika Gabrieli.
Ndio.
Akaangalia ni nini inaendelea katika anga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akapata Gabrieli mahali pale amezuiliwa.
Ndio.
Maandiko yanasema mahali pale naye Gabrieli akavunja ile anga.
Yes.
Naye yule Gabrieli mahali pale akashuka na akapelekea mtumishi wa Bwana Danieli baraka yake.
Amen.
Akamwambia Danieli, mtumishi wa Bwana, Mungu anayekupenda.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Tangu ulipoweka wazo ya maombi yako moyoni mwako, hapo ndipo zawadi yako ilipoachiliwa, ambayo ni huduma lako mahali pale.
Yes. Amen. Amen.
Ilikuwa ni siku ya kwanza.
Ndio.
Ambia mwenzako ni siku ya kwanza.
Ni siku ya kwanza.
Hapo ndipo maombi yake ilijibiwa.
Ndipo
Hapo ndipo mahali pale Mungu aliachilia baraka zake.
Amen.
Aliachilia majibu ya maombi yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndivyo nakwambia siku ya leo, wakati mchungaji alipotaja siku ya leo, hapo ndipo Mungu alipoachilia zile baraka ni kwa ajili ya kanisa lake na madhabahu yake.
Yes. Ndio. Amen.
Na tumekuja siku ya leo tukapate kuthibitisha, tukapate kuhakikisha kana kwamba ni ndio na ni amina.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Wakati Yesu Kristo alipozaliwa kule Nazareti, wale mamajusi waliopaswa habari kule mashariki, haleluya, wakaenda kuhakikisha
Yes. Amen.
Ndio.
Kana kwamba ule wakati ile nyota ilipoonekana, hapo ndipo Yesu alipozaliwa.
Amen.
Ama ndio wakati Yesu alizaliwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakatoka kule mashariki wakaenda kule Bethlehem.
Yeah.
Wakaingia kule mjini kule Yesu alikuwa amezaliwa.
Yes.
Na walipoingia mahali pale wakapata Maria na Yusufu na yule mtoto Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akiwa mahali pale amelazwa katika hori ya ng'ombe.
Ndio.
Ile nyota mahali pale wakaithibitisha ule wakati ulionekana.
Yes.
Wakati wa usiku wa manane.
Ndio.
Hapo ndipo Yesu Kristo alikuwa amezaliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakatia hakikisho, wakatia thibitisho mahali pale.
Ndio.
Wakatilia signature mahali pale.
Yes.
Nami nimekuja siku ya leo kuhakikishia kana kwamba ombi ulikuwa nalo ya kuliomba ama hitaji ya moyo wako, Mungu ameshaitimiza.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Mungu ameshaifanikisha.
Amen.
Na ameachilia majibu ya maombi yako.
Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapa asubuhi ya leo ama adhuhuri ya siku ya leo, unaenda kutoka na baraka yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaenda kutoka na uzima wako.
Yes.
Unaenda kutoka na nchi yako ikiwa imeinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes.
Hautaenda kutoka mahali hapa vile ulivyoingia mahali hapa ukiwa.
Ndio.
Nasema utaenda kutoka na baraka yako.
Yes.
Utaenda kutoka na uzima wako.
Ndio.
Utaenda kutoka neema ya Bwana.
Yes.
Maanake Jehova ameshuka hapa ili akapata kutenda makuu na maajabu.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. So niko na furaha leo tunapozalisha watoto wapya siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa zile karama zilishaachiliwa.
Ndio.
Tayari zimeshashuka ndani yao.
Yes.
Wameshaanza kutumika sasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati tulipokuwa tukiunganisha nikasikia hata malaika ameniconfirm.
Yes.
Nikasikia wameanza kuongea na lugha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani for the first time. Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tukiomba ni kazi ya kutoa mapepo. Fire, fire, toa, toa. Lakini siku ya leo nasikia confirmation ya Roho wa Bwana.
Amen. Amen.
Wako mahali pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani sio mapepo bali Mungu anazidi kutawala.
Ndio. Amen.
Mungu anazidi kutenda.
Amen.
Mungu anazidi kuinua watu wake.
Amen.
Mungu anazidi kubariki watu wake.
Amen.
Mungu anazidi kutetea watu wake. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Kwa hivyo naweza sema vile our matron amesema, leo nasikia umeenda another daraja juu.
Amen.
Umeshapokea promotion.
Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani umeshapokea promotion in the spiritual realm.
Promotion. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Maanake hapo mwanzo kabla tumalize maombi, hizi vitu ilikuwa natupa tupa huko. Ndio natembea huko chini. Hallelujah.
Amen.
Lakini siku ya leo ni mkuu wa Jehova umetembea.
Amen.
Hallelujah. Ni nguvu ya Bwana ametembea.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa Mungu ameshatenda katika madhabahu.
Amen.
Na ninaona Bwana atazidi kutenda.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen. Na kama vile Mungu ameshakomboa madhabahu yake na akaokoa watumishi wake na wateule wake na watakatifu wake.
Ndio. Yes.
Hata umeingia mahali hapa siku ya leo.
Ndio.
Ngojea ukombozi wako.
Amen.
Ngojea wokovu wako.
Amen.
Unapoenda kutoka hapa unaenda kutoka na wokovu.
Amen.
Unaenda kutoka na amani ya Bwana.
Amen.
Kama ulikuwa mgonjwa unaenda kupokea uponyaji.
Amen.
Kama ulikuwa umefungwa unaenda kufunguliwa. Kama ulikuwa na umasikini, umasikini unaenda kuondoka. Bwana akaachilie utajiri. Bwana akaachilie roho mpya ambayo ni roho ya kupata fedha. Nasema Bwana Yesu asikie na atende. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Na useme amen. Na useme amen. Kwa hivyo naenda kuzungumza neno kidogo tu kabla nikapate kufanya ile kazi. Haleluya.
Amen.
Manake my work was only to come and dedicate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeshakabidhi kipindi nikapate kupeana hiyo neno.
Yes.
Nimekubali. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nangojea tu niambiwe nichukue chupa ya mafuta. Naanza kumwagia watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nitaenda kuongea kwa dakika chache tu ili nikapate kumwaga hii mafuta kwa wale nitaenda kumwagia mafuta, and your life will never be the same again.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilipokuwa nikikuja nikiwa kwa gari, nikawa nikipokea the confirmation, nikawa nikihudumiwa kuhusu Samueli na Sauli na Daudi. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alipomtuma Samueli kwa nyumba la Yese ili apate mpaka Daudi mafuta, manake Sauli alikuwa ameasi sauti ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauti akaniambia wakati Samueli alipoenda katika nyumba la Yese, Mungu akamwambia, nimeshajichagulia mtumishi pale katikati ya wana wa Yese ambaye roho wake Ako pamoja na roho wangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Yaani ako na roho wa Mungu ndani yake.
Yes.
Ako tayari kufanya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ako tayari kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa na bila kulazimishwa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani mtu mwenye alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, mwenye alikuwa na wito wa Mungu ndani yake, wa kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa, bila kulazimishwa, bila kusurutishwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bila kuwa na kiburi, bila kuwa mahali pale na kuinamia miungu ya sanamu.
Yes.
Mwenye ako tayari kunyenyekea, ako tayari kutii mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Samueli alipoenda pale akaona Daudi.
Ndio.
Neno kaniambia alipofungua ile chupa ya mafuta ama ile pembe ya mafuta na akamiminia Daudi mafuta, Maandiko akasema naye Roho wa Bwana aliyekuwa ndani ya Sauli akahama kwa Sauli akaingia kwa Daudi, naye Daudi akafanya kuwa mtu mwingine ama kiumbe kingine kipya kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile stori mahali pale ya uchungaji wa kondoo ikamuondokea.
Yes.
Stori ya umaskini ikaondoka.
Ndio.
Stori ya magonjwa ikaondoka.
Yes.
Stori ya laana mahali pale ikaondoka.
Ndio.
Ile stori mahali pale ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka ikaondokea Daudi na ikaanza kuingia kwa Sauli.
Amen.
Yaani roho mbaya akaanza kufinyilia Sauli.
Ndio.
Sauli mahali pale akaanza kuhangaika.
Yes.
Na yeye ndiye alikuwa ni mfalme.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Roho wa Bwana akaniambia ninapoenda kupaka mafuta, haleluya, kuna watu wanaenda kupokea Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes.
Ataanza kuingia ndani yao.
Ndio.
Na akiingia ndani yao, ataanza kuwabadilisha.
Yes.
Wakafanyike watu wengine, wakafanyike matajiri, wakafanyike watu wakubwa, wakafanyike wachungaji, wakafanyike watumishi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakaombeba kazi ya Bwana ndani yao.
Amen.
Ninaposema kazi ya Bwana, si lazima wapate kwa wewe ni mhubiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si lazima ukapata kuwa mahali pale wewe ni mwimbaji.
Ndio.
Kazi ya Bwana ni kubwa. Kazi ya Bwana ni mingi mahali pale.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapoenda kupokea mafuta siku ya leo, kuna kitu Mungu anaenda kutia ndani yako.
Ndio. Amen.
Na ikiingia ndani yako, inaenda kufanya vile Bwana anavyohitaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli alipopakwa mafuta alipokea mamlaka na uwezo wa kuwa tajiri, wa kuwa mfalme, wa kuwa kuhani, wa kuwa nabii.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo hii mafuta iko na kila kitu unachohitaji.
Yes.
Unapoenda kuipaka siku ya leo, Mungu anaenda kuweka hiyo roho ndani yako na unaenda kuwa mtu mwingine.
Ndio. Amen. Amen.
Sasa Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Ninasema unaenda kuwa mtu mwingine, unaenda kuwa kiumbe kingine, unaenda kuwa kiumbe kipya iliyo tayari kufanya kazi ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Aidha ni kuombea madhabahu, aidha ni kuombea mchungaji, aidha ni kuleta pesa zako wakapata usapoti kazi ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ama kwenda mahali pale kufanya makrusade, kwenda kufanya evangelism.
Ndio. Yes.
Yaani kuna kazi Mungu anaenda kuweka ndani yako ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Kwa hivyo sio lazima upate kuwa ni mchungaji.
Ndio.
Utapokea mafuta, Mungu akupee uwezo wa kupokea pesa.
Yes. Ndio.
Utakuwa unakuwa tajiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishakuwa tajiri, utaanza kusapoti kazi ya Bwana.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kusapoti madhabahu ya Bwana.
Yes.
Utaanza kusapoti mchungaji.
Ndio.
Utaanza kusapoti watu wengine in this society ya Muvuti.
Yes. Ndio. Amen.
Nasema Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme amen. Kwa hivyo mafuta ni kwa ajili ya kila mtu mwenye Bwana amemwita katika harusi ya siku ya leo.
Ndio. Amen.
Hallelujah. Don't say I don't preach, I don't pray, I don't lead in worship. Hallelujah. Hii mafuta kiko na karama mingi ndani yake. Karama za utajiri, karama za uponyaji, karama za afya, karama za baraka, karama za ushindi, kupokea mashamba, kupokea maploti, kupokea magari, yaani kupokea mavitu vipya, hata kupokea watoto wa baraka. Wenye wako na afya na baraka ndani yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ukipokea hii mafuta, wapokea kilio chako ndani yako.
Amen.
Na hiyo ngari itaenda kuinuka. Na ikisha kuinuka itaanza kutembea.
Ndio.
Haleluya. Inaanza kutembea ikitangaza utukufu wa Bwana.
Amen.
Maana wakati uko na afya ni utukufu wa Bwana unaonekana.
Yes.
Wakati ulipa ndeni ni utukufu wa Bwana unaonekana.
Ndio.
Lakini ukilema ndeni tunaona ibilisi anafanya kazi yake, shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Ukilema magonjwa tunaona shetani anafanya kazi.
Ndio.
Ukilema mahali pale maskini tunaona shetani.
Ashindwe milele.
Nataka siku ya leo tuharibu ufalme wa shetani kwa mafuta.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukapate kuwakilisha ufalme wa Mungu.
Ndio.
Ila katika utajiri, ila katika afya, ila katika baraka, ila katika uchungaji, ila katika uimbaji, au mahali pale uombezi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
In the house of the Lord.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Na ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Marko 16 kuanzia mahali pale mstari wa 14. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akazungumza na wanafunzi wake baada ya kufa na kufufuka.
Marko Mtakatifu kifungu cha 16 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 18. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila,
Baadaye akaonekana na wale 11 wakiwa wakukula,
akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao,
akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao,
kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu.
kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona wakati aliofufuka kutoka kwa wafu.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia. Sasa Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili njema kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Anayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana
Na ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini.
nao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la Yesu Kristo watatoa mapepo, watanena kwa lugha mpya, na watashika nyoka,
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha
hata wa kila kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Wataweka mikono juu ya wagonjwa, nao wagonjwa watapokea afya.
nao watapata afya.
Haleluya.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen.
Amen.
Wakati Yesu alipofufuka kutoka mahali pale kaburini, kuna wale wamama aliyowatokea.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakathibitisha kana kwamba ameshafufuka, hayumo tena mahali pale kaburini.
Ndio. Yes.
Alipowaambia enendeni mkaambia wanafunzi wangu, maandiko inasema kuna baadhi ya wanafunzi mahali pale hawakuamini. Kwa hiyo wakakaa wakiwa mahali pale wako desperate. Wakiwa mahali pale hawana matumaini. Wakiwa mahali pale hawana amani. Maana yake waliokuwa wanamtegemea ameshasulubishwa, ameshakufa na ameshakuzikwa, na wakiwa ameshafufuka. Sasa Yesu akawatokea wakiwa mahali pale wakiwa 11.
Ndio.
Walikuwa katika nyumba moja, Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwa mahali pale wakati wa chakula cha jioni. Yesu akawatokea mahali pale. Mwanzo akawakemea kwa ajili ya ngumu ya mioyo yao.
Yes.
Maanake mahali pale walikosa kusadiki, walikosa kuamini mahali pale. Na baada ya kuwakemea akawaambia, sasa nimeshapewa mamlaka mbinguni, nimeshapewa mamlaka mahali duniani, na the same power nimeshapewa na Baba yangu na achilia juu yenu.
Yes. Ndio. Yes.
Maanake mimi siko ulimwenguni tena, ninarudi kwa Baba yangu.
Ndio. Mm.
Bwana apewe sifa. Sasa akaambia wanafunzi wake, ninawapa mamlaka na uwezo ili nikapate kuwatuma ulimwenguni, nikapate kuwatuma kwa mataifa, nikapate kupeleka habari njema. Ambia mwenzako habari njema, habari zinazoleta uzima, habari zinazoleta amani, zinazoleta furaha, zinazoleta ushindi, zinazotangaza kufaulu, zinazotangaza utajiri, zinatangaza kuendelea, zinatangaza kuinuliwa.
Habari njema. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ni kwa ajili ya wateule wa Jehova.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akawaambia pokeeni that power ili mwende ulimwenguni kote. Kule watu wa Jehova wanateswa na ibilisi, wamefungwa na shetani, wamefungwa na magonjwa, wamefungwa na laana, wamefungwa na visirani. Yesu akaambia wanafunzi wake, sasa tokeni mkapate kuwapelekea habari njema, ili wakapate kufunguliwa, ili wakapate kukombolewa, ili wakapate kuinuliwa, wakapate kupokea uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati wale wanafunzi walivyokubali, haleluya, Yesu akawaambia mahali pale, mmeshapokea uwezo wa kukemea mapepo.
Amen. Ndio.
Mkipata watu wana mapepo mnaondoa mapepo. Mkipata watu wamefungwa mtawafungua. Mkipata watu mahali pale wamelaaniwa, mtaanza kuondoa zile laana. Mkipata wagonjwa mahali pale mtaweka mikono juu yao, na wale wagonjwa watapokea afya, wale wagonjwa wataanza kuponywa, wale wagonjwa wataanza kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ndizo habari njema natangaza siku ya leo, ambazo ni habari njema za Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo anaokoa, Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anaponya, Yesu Kristo anainua, Yesu Kristo anabariki, Yesu Kristo anatetea mema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Na akawaambia mahali pale mkishawekelea wagonjwa mikono, wale wagonjwa wataanza kupokea uponyaji. Na ndiposa nimesema mko katikati yetu siku ya leo, na ulikuwa na magonjwa, ulikuwa mahali pale mwili wako uko na udhaifu. Baada ya kuomba siku ya leo, yale magonjwa itaondoka, udhaifu utaondoka, mapepo itaondoka, laana itaondoka, umaskini utaondoka, hiyo roho ya kifo itaondoka, roho ya kuhangaika itaondoka, roho ya kupiga mwisho itaondoka, hiyo roho ya usherati itaondoka, roho ya ukahaba itaondoka, hiyo roho ya uzinzi itaondoka, hiyo roho ya ulevi itaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Na wateule wa Jehova wanaenda kubaki wakiwa huru, ili wakapata kutangaza habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wataenda kubaki wakiwa huru, wakapata kutangaza habari njema.
Amen.
Maanake wakati uko na magonjwa, huwezi kutangaza habari njema.
Amen.
Wakati mahali pale uko na masikini, huwezi kutangaza habari njema.
Yes. Ndio.
Wakati umelala njaa mahali pale, huwezi kutangaza habari njema.
Yes. Ndio.
Lakini wakati umeshiba, uko na uwezo wa kutangaza habari njema.
Yes. Amen.
Wakati mahali pale uko na pesa, you have the power to proclaim the good news.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndivyo nimetuma siku ya leo.
Ndio.
Haleluya. The same power nikaachilie juu yako.
Amen.
Hivyo kutoka katika nyumba siku ya leo, ukapata kuwa na uwezo wa kuponya, ukapata kuwa na uwezo wa kufanya watu kuwa matajiri.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukapata kuwa na uwezo wa kutengeneza pesa, uwezo wa kutengeneza kazi, uwezo mahali pale wa kuhubiri habari njema, uwezo mahali pale wa kukemea mapepo na mapepo ikapate kuondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Watu wa Jehova wakabaki wakiwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maybe sitajua katika nyumba lako siku ya leo, lakini ukitoka hapo utaenda kutoka na power.
Ndio. Yes.
Utaenda kutoka na power.
Utaenda kutoka na power.
Ambia mwenzako utaenda kutoka na power.
Unaenda kutoka na power.
Ametuambia mtakanyanga nyoka na muwatesa kwa miguu yenu.
Ndio. Yes.
Mtapewa sumu, na hiyo sumu mahali pale itawadhuru.
Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkienda mpate wagonjwa, mtawawekelea mikono kwa jina la Yesu Kristo, wataanza kupokea uponyaji, wataanza kupokea afya kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You have the power to go and to scatter all the king of the devil.
Yes.
Utakuwa na mamlaka ya kuangusha madhabahu ya ibilisi.
Ndio.
Utakuwa na mamlaka ya kuangusha madhabahu ya wachawi.
Yes.
Sasa utaenda kuogopa tena.
Ndio.
You have the power.
Yes.
Ambia mwenzako utapokea power.
Utapokea power.
Hallelujah.
Amen.
Yaani utapokea power ya kwenda kuangusha ngome.
Yes.
Utaenda kuangusha maufalme.
Ndio.
Utaenda kuangusha mautawala.
Yes.
Utaenda kuangusha mbinu za ibilisi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani utaenda kupangua kila mbinu zote waliokuwa wanapanga usiku ukiwa umelala, leo kinyume na maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema siku ya leo utaenda kupanguliwa kwa jina la Yesu Kristo, ili watu wa Jehova wakapata kutangaza habari njema.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen.
Amen.
Wataanza kutangaza habari njema bila kuwa na vikwazo na pingamizi.
Yes.
Maanake Yesu hayumo tena kaburini.
Ndio.
Yesu ameshafufuka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema sasa Yesu ameshafufuka.
Yesu ameshafufuka na ameshatupea kazi.
Na ameshatupea kazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia leo kazi si ya Petronila peke yake.
Ndio.
Kila mtu anakutoka hapa akiwa na kazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naomba ukapata kuelewa kazi yako.
Amen.
Siku ya leo elewa kazi yako. Siku ya leo elewa kazi yako.
Yes.
Nimekuambia unaweza kuwa mahali pale hujapewa neema ya kuhubiri.
Ndio.
Lakini Mungu akufanye kuwa mtajiri.
Yes.
Leta pesa huku usifanye kazi ya Mungu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Bring that money. Hallelujah.
Amen.
You can be what you are going to go be a farmer. Ulime. Leta chakula katika nyumba la Mungu.
Ndio.
Leta utajiri mahali hapa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wale wanapokea mafuta ya kuhubiri habari njema, maevangelist.
Ndio. Yes.
Go and preach all over the world.
Ndio.
Pelekea watu habari njema.
Yes.
Wakioa kule nje walete hapa.
Ndio.
Naye mchungaji awachunge na awabatize.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa apewe sifa.
Amen.
Sasa akishawabatiza na kuwachunga, aniambie kuja sasa, wekelea watu mikono, wapokee Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is the biggest job nimetuma nileta hapa siku ya leo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maanake Matendo ya Mitume 8 kifungu cha 8 kuanzia mstari wa 4. Maandiko inasema wakati wanafunzi wa Yesu Kristo walipotawanyika. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kwenda ulimwenguni.
Ndio.
Wakaanza kwenda ulimwenguni.
Yes.
Kulikuwa na dhiki ya Wayahudi.
Ndio.
Maandiko yanasema naye Filipo akateremka akaenda kule Samaria.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alipoona Samaria mahali pale, akapelekea Samaria habari njema za Yesu Kristo.
Yes.
Wakakaa chini wakawa wanasikiza Filipo.
Ndio.
Vile mnasikiza siku ya leo.
Yes.
Matendo ya Mitume kifungu cha 8
Matendo ya Mitume kifungu cha 8 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 17.
kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 17. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko,
Lakini wale walipotawanyika wakaenda huko na huko, wakaenda wakihubiri neno.
wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria.
Bwana Yesu apewe sifa. Walipotawanyika baada ya kupokea Roho Mtakatifu, maandiko yanasema katika Yerusalemu kukawa na dhiki ya Wayahudi wakitamani kuangamiza wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini maana yake walikuwa wameshapokea the power to go and evangelize bila kuwa na hofu na uoga.
Yes. Ndio. Yes.
Maandiko yanasema wakaanza kutawanyika, wakaenda wakihubiri habari njema.
Ndio.
Yes.
Naye Filipo akatanua kule pande za Mvuti.
Ndio.
Akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo.
Akaingia mji wa Samaria. Haleluya.
Amen.
Sasa Petronila akaingia katika mji wa Mvuti.
Yes.
Akaanza kuhubiri habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Yesu anayeokoa.
Ndio.
Yesu anayeponya.
Yes.
Yesu anayefungua.
Ndio.
Yesu anayebariki.
Yes.
Yesu anayetetea.
Ndio.
Yesu anayeinua.
Yes.
Njoni kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petronila akaenda akihubiri katika mji wa Mvuti.
Ndio. Yes.
Makutano kwa nia moja
Nao wakakutana katika nia moja, wakasikiliza habari njema vile Petronila alikuwa anahubiri.
wakasikiliza maneno yale yaliyokuwa anasemwa na Filipo.
Wale maneno Petronila alikuwa akiyahubiri.
Walipoyasikia na kuziona ishara
Waliposikia yale maneno na wakaona zile ishara vile wagonjwa wanaponywa.
maana pepo wachafu wakawatoka.
Haleluya. Na vile mapepo machafu ilikuwa ikiwaondokea.
Wengi waliopagawa wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa.
Wengi waliokuwa wamepagawa wakalia kwa sauti kuu, na wote waliokuwa wamepooza na viwete wakaponywa.
Kukawa furaha kubwa katika mji ule.
Kukawa na furaha mkubwa katika mji wa Mvuti. Bwana Yesu apewe sifa. Ati maandiko yanasema baada ya Petro kuingia katika huyu mji, haleluya, na watu wa huu mji wakakutanika wakiwa na nia moja,
Amen.
Yes.
wakakaa chini wakamsikiza. Haleluya. Naye akawa akinena habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo anayeleta uponyaji. Watu wakamsikiza.
Yes.
Maandiko yanasema walipo wakimsikiza, watu wengi waliokuwa wamepooza wakaponywa.
Yes.
Viwete wengi wakapokea nguvu wakaanza kutembea. Waliokuwa na magonjwa wakapokea uponyaji. Waliokuwa na mapepo machafu, zile mapepo zikawaondoka. Bwana apewe sifa. Maana inasema ule mji ukafurahia. Ule mji mahali pale ukatabasamu. Wale watu wakafurahia. Maanake wokovu umeingia katika nyumba zao. Amani imeingia katika nyumba zao. Baraka zimeshaolokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wakawa wakifurahia, wakawa mahali pale wakitabasamu, wakawa mahali pale wakisikiza kwa hamu, wakapokea habari njema, habari za Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
The Bible says,
Na mtu mmoja jina lake Simeoni.
kulikuwa na mtu mmoja alikuwa Simeoni, alikuwa ni mchawi.
Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa
Alikuwa akifanya uchawi katika mji wa Mvuti. Alikuwa ameshangaza watu wengi wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, mchawi mkubwa wa mji wa Mvuti.
wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa,
Watu walikuwa wanamsikiliza kutoka mdogo mpaka yule mkubwa, wakisema mtu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake, kwa uchawi wake.
Wakamsikiliza kwa maana alikuwa amewashangaza muda mrefu kwa uchawi wake.
Lakini walipomwamini Filipo,
Lakini walipoamini Petronila,
alizihubiri habari njema.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Petronila aliingia na kuhubiri habari njema, wakasikia habari ziko tofauti na za yule mchawi Simeoni. Haleluya. Licha ya kuwa mahali pale alikuwa Ameshavutia watu wengi na uchawi wake na sarakasi zake. Wakati Petronila alipoleta habari njema, Bwana Yesu apewe sifa, watu wakasikiza Petronila na habari za Simeoni, wakaona habari za Petronila mahali pale ziko tofauti, maanake zinaleta uponyaji, mapepo mahali pale natoka, laana zinaondoka, wafu mahali pale wanafufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule mchawi aliposikiza Petronila akihubiri, naye roho yake ikachomeka, akaona yeye hakuwa na nguvu za kufanya ile kazi, lakini Petronila mahali pale ameshamshinda nguvu.
Lakini walipomwamini Filipo, akizihubiri habari njema
Walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo, Wakabatizwa wanaume kwa wanawake.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume kwa wanawake. Simoni mwenyewe aliamini.
Naye Simeoni mchawi mkubwa naye akaamini. Semeni wachawi wa Muvuti wataamini leo.
Wachawi wa Muvuti wataamini.
Wataacha uchawi, Wakuje kuhubiri habari njema.
Wataacha uchawi.
Haleluya. Hata mchawi mwenyewe akaokoka, akaacha kufanya kazi ya uchawi, akaacha uganga, akaacha majini. Haleluya. Akaacha usherati, akaacha ukahaba, akaacha wizi, akaacha ulevi, akakuja akapokea Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani akapokea habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya leo hata katika nyumba za wachawi na waganga kunapelekwa habari njema. Waache uchawi wangeukie Yesu Kristo. Waache uganga wangeukie Yesu Kristo. Waache majini wakuje kwa Yesu. Waache ulevi wakuje kwa Yesu. Waache usherati wakuje kwa Yesu. Waache ukahaba wakuje kwa Yesu. Waache masengenyo wakuje kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mchawi akakubali abatizwe na Petronila. Hizi ni habari njema kweli. Yaani mtu alikuwa ameshatawala kijiji mzima. Watu walikuwa wanamheshimu. Watu walikuwa wanamsikiza. Lakini wakati Peti alikuja, hizo anga zikaharibiwa. Hizo network zikakatwa. Na ikashuka anga ya Yesu Kristo. Haleluya. Wakaona mambo inabadilika. Wakaona mambo inabadilika. Nasema wakaona mambo inabadilika. Wakaona anga inabadilika. Wakaona maisha inabadilika. Wakaona familia zinabadilika. Wakaona nyumba zinabadilika. Wakaona ndoa zinabadilika. Wakaona wazee wanabadilika. Wamama wakabadilika. Vijana wakabadilika. Wakaacha kuvuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaanza kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Wakaanza kutabiri habari njema. Wakaanza kutangaza habari njema. Nami natangaza siku ya leo, unaenda kutoka hapa na habari njema. Upelekea watu hiyo familia kwenu. Wale wakafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utaenda kuwafungua. Nasema utaenda kuwafungua. Nasema utaenda kuwakomboa. Nasema utaenda kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Hata wachawi wataanza kusikiza. Hata waganga watasikiza. Wataanza kuuliza kwani mtu anasema namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Wataanza kusikiza. Kwani Chiareti ameingia namna gani kwa hii familia? Maanake ataingia na habari njema. Ataingia na habari za uponyaji, habari za kuinuliwa, habari za kubarikiwa, habari za kwenda ng'ambo. Haleluya. Sio habari za kukaa mahali pamoja. Haleluya. Yaani wakapokea habari njema. Maisha yakaanza kubadilika. Nyumba zikabadilika. Familia zikabadilika. Watoto wakabadilika. Walikuwa wamefungwa na mikuka, wakatupa mikuka, wakaanza kuhubiri habari njema. Walikuwa wamekataa kuoleka, wakaanza kuoleka. Walikuwa mahali pale hawapati watoto, wakaanza kupokea watoto. Manake habari njema zimeingia. Hallelujah. That is the power I have brought to you today. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Wengi wakabatizwa.
Yes.
Haleluya. Hata mchawi akabatizwa.
Amen.
Hallelujah. I thank God because last month but one mlikuja nikawabatiza.
Amen.
Hallelujah. So this church is growing.
Yes.
Hii kanisa inakuwa. Hallelujah. Hii kanisa inakuwa.
Amen.
Maanake amesikia ubatizo umetaa. Kwa ile kazi Yesu aliacha. Kwa ile kazi aliacha. Hallelujah. So mnazidi kupanuka na kupenya.
Yes.
Kupanuka na kupenya. You are in the line of Jesus Christ. You are not in the line of the witch doctor. Mko katika njia ya Yesu Kristo. Hallelujah. You are in the line of you, Jesus Christ. Maanake mnabeba maono ya Yesu Kristo. Yeye aliambia wanafunzi wake. Haleluya. Wakaokoka na wakabatizwa. Haleluya. Naye mchawi Simeoni hata yeye akakubali akabatizwa.
Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Na yeye Simeoni mwenyewe akaamini na akabatizwa. Wachawi wanaamini mpaka wanakubali kubatizwa. Mtu asikie. Yes, wanaamini, wanaacha uchawi, wanakubali Yesu na wanabatizwa. Haleluya. Haleluya. Sasa imeshaanza kutendeka hivyo.
Ndio.
Hata kama kuna wachawi ambao wameokoka, hiyo sauti imeshawafikia.
Ndio. Amen.
Haleluya. Kuanzia siku ya kesho wataanza kuingia hapa. Haleluya. Kwa hivyo sasa kuanzia kesho anza kutarajia. Haleluya. Na wakiingia nawaambia karibuni nyumbani kwa Baba. Baba alikuwa anawangoja, ameshawaandalia chakula. Njooni mkule pamoja na meza moja na Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Wanaingia hapa, hiyo mapepo inalia inawaachilia. Magonjwa inalia inawaachilia. Hiyo ugonjwa unawaachilia. Ugonjwa unawaachilia. Hiyo kutokusikia unawaachilia. Wanaanza kutangaza matendo mema.